Asilimia 80 ya chakula kinachozalishwa Sub-Saharan Africa pamoja na Asia kinazalishwa na wakulima wadogo wadogo ambao wanatengeneza takriban ajira kwa watu bilioni 2. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia zaidi ya 70 ya watu wanaoishi katika bara la Afrika ni wakulima wadogo wadogo. Lakini Tanzania tuna asilimia zaidi ya 60 ya wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna ubishi kwamba this is the largest private sector on earth. Lazima serikali iangalie namna ya kutetea, kuwasimamia na kuwasaidia wakulima wadogo wadogo. Hata mjadala wetu katika bunge kuanzia jana unawagusa wakulima wadogo wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu serikali sasa iangalie namna ambavyo inajikita sawa sawa katika kupunguza au kuondoa kero zinazowakabili wakulima wadogo wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao utaratibu unaosemekana wa kuanzishwa kwa mabenki kwa ajili ya kukopesha wakulima wetu, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba wakulima hawa hawakopesheki. Inawezekana hawakopesheki kwa sababu miundombinu yetu ya kisera kwenye sera ya kilimo au sera ya fedha, lakini inawezekana hii inatokana na sababu ya miundombinu ya utaratibu mzima wa kuangalia namna gani mabenki haya yanaweza yakawa favor wakulima wetu haijakaa sawa sawa. Tunahitaji kubadilisha taratibu zetu za kifedha au sera zetu ili wakulima hawa waweze kukopesheka. Mheshimiwa Mwenyekiti, umefika wakati wa serikali kuangalia kwa kina ni namna gani pia inaweza ikasimamia matumizi bora ya ardhi zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli uko wazi kabisa kwamba Tanzania ina ardhi kubwa, lakini yapo maeneo ambayo yanakabili sana wakulima wadogo wadogo kutokana na kuingiliana na wafugaji kwa ajili ya migogoro inayotokea hapa na pale, migogoro ya ardhi pamoja na migogoro ya vyanzo vya maji. Haya ni maeneo ambayo serikali inatakiwa ichukue hatua ili mkulima aweze kufanya kazi yake kwa tija zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, upo wakati sasa ambao umekwishafika kwa ajili ya serikali kuangalia namna ambavyo wakulima wanaweza wakawa na bima katika shughuli zao za kilimo. Hili ni jambo muhimu sana. Ni jambo muhimu kuanzia mkulima anakwenda kuandaa shamba mpaka anapeleka mazao yake sokoni, kwa sababu tunapoweza kuangalia mnyororo mzima wa thamani ndivyo tunavyoweza kuboresha maisha ya mkulima kwa kupunguza athari au riski inayoweza kumpata katika shughuli zake za kilimo. Haya ni mambo ambayo ni muhimu serikali yetu ya awamu ya tano iangalie ili kuimarisha wakulima wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo eneo lingine. Kilimo cha sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima kiende sambamba na kisukumwe na haja ya soko la ndani na soko la nje. Ni lazima wakulima wetu wasimamiwe vizuri kabisa namna gani wanaweza wakafanya kilimo chao kuwa biashara. Lakini wakati huo serikali iangalie namna ya kupanua soko la ndani. Wabunge wengine wamekushazungumza kwamba ili kutengeneza soko la ndani iliyo na fursa ya kutosha, ni lazima tuangalie namna ambavyo tunapanua uwekezaji katika viwanda vyetu ili serikali iweze kuona namna gani wakulima wanaweza kuuza raw materials zao kwenye viwanda wakati tunafikiria soko la nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, soko la nje ni muhimu kwa sababu tunahitaji fedha za kigeni, lakini soko la ndani ni muhimu zaidi kwa sababu tunahitaji wakulima wao waweze kupata soko lenye uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii tunauza asilimia zaidi ya 95 ya korosho nje ya nchi. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tunauza pamba zaidi ya asilimia 80 nje ya nchi. Hivi Wahindi kwa mfano ambao ni wanunuzi wakubwa wa korosho pamoja na Vietnam, wakisema sasa korosho ambazo wanalima huko zinawatosheleza, tutauza wapi hizi korosho, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa hiyo ni lazima kuimarisha viwanda vyetu vya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye masuala mengine ambayo wabunge wengine wameyazungumza kwa kina. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu serikali kupitia bodi ya korosho ilifanya kazi ya kuingia mikataba na vikundi vya ujasiriamali pamoja na watu binafsi kwa ajili ya kuzalisha miche ya korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mikataba ile serikali iliwaahidi kuwalipa asilimia 30 kabla ya kuanza kufanya kazi na baadaye kumalizia asilimia 70 ya malipo yao ili waweze kusambaza korosho kwa wakulima, kwa miche ya korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, ile advance payment haijalipwa, lakini kwa bahati mbaya sana mpaka leo hao waliosambaza miche kwa ajili ya mikorosho nao hawajalipwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo serious sana, kwa sababu ikiwa kila ambao wanajitolea na wanaonyesha uzalendo wa kusaidia sekta hii ya kilimo wanachelewa sana kulipwa fedha zao, utafika wakati watu wataona serikali yetu haiko serious katika kuhakikisha kwamba wakulima wanapata huduma. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo jambo lingine la muhimu na wengine wamekuwa wakilisema. 2015-16, Mheshimiwa Mwenyekiti, Walitokea watu ambao walikuwa wanasambaza pembejeo, mawakala. Hili jambo kila mbunge amekuwa akilisema, na mimi nasema tu Mheshimiwa Mwenyekiti, umefika wakati sasa. Unajua ukiwaona hawa mawakala wako very loyal na wanaonyesha kabisa kwamba fedha ambazo wanaambiwa na serikali ndizo zinazodaiwa kama deni, sio fedha sahihi. Inaonekana kwamba ni bilioni 35 tu ambazo ziliidhinishwa, lakini ukizungumza na mawakala, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaonyesha wazi kabisa kwamba kuna vocha zilibaki na zilirudishwa kutoka katika mikoa, hawajui vocha hizi ziko wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, deni linaonekana ni bilioni 64. Ukweli ni kwamba madai ya mawakala wetu ni tofauti na fedha zilizoandikwa na watendaji waliosimamia zoezi hili. Kwa hiyo ni aibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka karibuni mitatu minne tunazungumzia tunawahakiki kitu gani? Wale walioiba tunawafahamu, tukamate tuweke ndani na watu wengine walipwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo muhimu sana ambalo tunapaswa kuliangalia. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo wananchi wangu wa Masasi wameniagiza niseme salfa haijafika. Salfa haijafika, na ile ambayo inauzwa kwa bei ambazo sio rasmi na sio halali zinauzwa zaidi ya shilingi 70,000 kwa mfuko mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima sasa serikali
Asante mheshimiwa kwa mchango.